Wakenya, nimeona vita imeanza, vita kali sana, vita kali sana. Huko Ujaluoni kwetu, huko Luo Nyanza, vita imeanza, vita ya uongozi. Wanasema nani atakuwa kingpin ya Wajaluo? Wameona baba Raila Amolo Odinga ashaaga dunia, so wanang'ang'ania uongozi ya Ujaluoni. Nani atakuwa kingpin? Nani atakuwa anaongoza Wajaluo? Lakini Wajaluo wenzangu, acha niwaambie, mi sitaki kuwaficha, na mi kuna vitu nasemanga hapa, lakini wengine wanasema mi nasema urongo, mi sijui siasa, na zitakuja kufanyika na zingine zimefanyika. Niliwaambia ODM itaisha, hawataamini na hawakuamini, na ODM itaisha. Niliwaambia hapa. So wacha niwaambie kitu kimoja, hakuna yule Mjaluo atakuja kuongoza Wajaluo vile baba aliongoza Wajaluo. Hakuna Wajaluo ataweka Wakenya pamoja vile baba aliweka Wakenya pamoja. Nasema nini? Yaani hakuna Mjaluo yule ambaye ataconvince, atatongoza wale kabila wengine, wale watu kutoka kwa kabila ingine wakuje pamoja, waungane na Wajaluo, waseme lugha moja. Vile baba aliunga Wajaluo na Waluhya, Wajaluo na Wakamba, Wajaluo na Mijikenda, Wajaluo na Turkana, Wajaluo na Teso, Wajaluo na Masai, Wajaluo na Wakisii na hao kabila wengi na kabila zingine. So watu waache kung'ang'ania uongozi wa Luo Nyanza, waache kung'ang'ania kukuwa kingpin ya Luo Nyanza. Hakuna mwenye ataongoza Wajaluo vile baba alikuwa anawaongoza, na hakuna yule Mjaluo atakuja aunge Wajaluo, yani aweke Wajaluo pamoja. Nimewambia hapo ni X. Kwa nini nasema hapo ni X? Sahi kuna vita Luo Nyanza, vita baridi bado iko. Kuna vita baridi. Na hii vita baridi, wacha niwaambie, hakuna mahali inaenda. Sahi watu wanasema babu anaharibu matanga ya baba. Ati akienda kila function kwa hizi za matanga, watu wanataja babu, babu, babu. Alienda pale Karen kwa boma la baba, watu wakamtaja. Pale airport JKIA watu walimtaja lakini hakuwa. Parliament watu walimtaja na hakuwa. Au, alikuwa kwa parliament alikuwa. Kasarani watu walimtaja hakuwa, alafu akaenda baadaye watu wakaanza kumtaja mtaja sana. So Wajaluo wenzangu, acha niwaambie kitu kimoja. Kuna huyu jamaa anaitwa Ruto. Ruto ni Mkalenjin. Na kuna vile Gachagua aliongea baada ya impeachment yake. Hata before it impeachment, baada ya impeachment yake alisema ya kwamba aliuliza William Samoei Ruto, huyu mzee, yeye nasema vile aliongea, huyu mzee uko na lengo gani na yeye? Ruto alimjibu Gachagua, huyu mzee nataka nimzungushe hivi, nimzungushe hivi, nimzungushe hivi, nichukue hiyo ODM party yake, nichukue hiyo party yake ya ODM, nimzungushe, nimzungushe, alafu nimalizane na yeye. So unajua sababu ya chuki, chuki ya siasa, chuki ya kisiasa kati ya Wajaluo na Wakikuyu. So Gachagua akiongea hakuna mwenye anaweza muelewa, hakuna mwenye anaweza msikiza.
anaongea kuhusu nini, lakini Gachagua alikuwa anaongea sense. Alikuwa anaongea sense kabisa. Hata sasa hii bado anaongea sense. Wakati baba alikuwa mgonjwa, Gachagua alisema baba ni mgonjwa sana sana sana, ako hali ya maututi. Lakini viongozi wa ODM sababu ya ile chuki walimtusi. Mpaka kuna clip ya Gladys Wanga, governor wa Homa Bay. Hiyo clip bado ina trend, vile alitusi Gachagua akamwambia, alisema kwa microphone wakati alienda kumsaidia mtoto wa Charles Ong'ondo Were Kasipul campaign, alimwambia Gachagua ati nipige teke makende ya Gachagua ama niache, nipige teke makende ya Gachagua ama niache, tutapigana na yeye mpaka tuanguke. Alisema hivyo Gladys Wanga. So Wajaluo wenzangu, acha niwaambie kitu kimoja. Sasa naona kuna vita imeanza, lakini huyu Ruto huyu, mimi nawaambia tu kweli, siwezi wadanganya. Kuna wale Wajaluo waliingia kwa Ruto before baba aingie, before watu wa ODM waingie kwa UDA government, ndio wa form hii kitu inaitwa broad based government. Kuna Wajaluo wengi sana waliingia hapo, mpaka huyo MP wa area, wa kutoka kwa area ya Raila Amolo Odinga anaitwa Gideon Ochanda. Gideon Ochanda alikuwa hapo, aliingia before Raila Amolo Odinga kwa William Samoei Ruto. Aliingia UDA before William Samoei Ruto. Gideon Ochanda MP wa Bondo. Kuna Jalango MP wa Lang'ata, hao ndio waliingia before Raila. Kuna Mark Nyamita MP wa Uriri constituency. Kuna Tom Ojienda. Tom Ojienda ni senator wa Kisumu. Tuko na Raymond Omolo, PS of Internal Security, Raymond Omolo. Tuko na Odoyo Owidi. Odoyo Owidi sio kiongozi lakini alipewa kazi. Wako wengi sana. So Wakenya, Wajaluo, utaona kama Ruto. Kwa hiyo tuko na Evans Odhiambo Kidero yuko hapo, bado wako wengi. Hawa watu waliingia hapo before Raila Amolo Odinga. Hawa Ruto atawapanga wote Luo Nyanza. Na walikuwa wanajua wanataka wanafanya nini. Kama unataka kujua, hawa jamaa walikuwa wanajua wanafanya nini na walikuwa wanajua nini itaendelea huko mbele na nini itafanyika. Ukiangalia Kisumu County, Tom Ojienda alianza mapema sana kucampaign, anataka governor. Tena watu watafanya nini? Watu wakaenda wakampenda sana. Hata vile alikuwa UDA, aliingia hapo before watu wa ODM, before baba. Watu walienda wakampenda. Twende Uriri constituency. Uriri constituency, Mark Nyamita alianza kupigana na Ochilo Ayacko mapema sana. Mapema sana anataka governor. Na ujue ya kwamba Ochilo Ayacko ndiye anaendelea na term yake ya kwanza. Na huko Luo Nyanza watu wamezoea, ukiingia governor kama bado uko kwa ile term yako ya kwanza unapewa heshima. Lakini hakuna heshima hata kidogo. Kama we ni mtu wa baba unapewa heshima. Jack Ranguma hakuwa mtu wa baba, hakupewa heshima. Lakini Colonel Rasanga, si unaona alipewa heshima zake akamaliza. Haya, huyu nani, huyu anaitwa Cyprian Awiti from Homa Bay alipewa heshima zake akamaliza. Obado alisumbuliwa lakini kwa sababu alikuwa tough, hakuna mwenye alimguza. So hawa watu wa Ruto, Ruto atawaplant wote Luo Nyanza. Atawaplant wote Luo Nyanza. Na hawa jamaa ndio wata neutralize hiyo vita ya uongozi, nani atakuwa kingpin ya Luo Nyanza. Hawa watu wa Ruto ndio watamaliza hiyo kitu. Hawa watu wa Ruto ndio sasa watafanya, ukikuja vibaya wanakugonga, ukikuja vibaya wanakugonga.
So huyu Evans Odhiambo Kidero, Mark Nyamita, Raymond Omolo, Tom Ojienda, ona vile walikuwa wanagongwa wakati wa baba. Sasa hao ndio wanataka kugonga wale watu wa ODM. Na hiyo ni ukweli wa mambo. Wewe kama hautaamini, nimekuambia hapa leo, wewe utasema sijui siasa nini nini. Na mimi wacha niwaambie kitu kimoja watu wa ODM. Watu wa ODM kuna vitu mingi sana hamjui, na mkiambiwa mnakuwa na kichwa ngumu na hamjui lolote. Mimi nilitoka kwa ODM sababu ya hiyo upumbavu wenu. Ukiambiwa kitu hutaki kubali, hauna idea. Sasa hiyo ndo maana watu bado wataumia hapo kwa ODM. Siwezi wadanganya. Sasa nimewaambia wale watu wa Ruto waliingia hapo kwa UDA, wale Wajaluo, before baba kuingia hapo kwa UDA. Hao watu wataanza kugonga hao watu wa ODM mbaya sana. Kwa sababu umejua wakati ule mlikuwa mnawagonga. Mlikuwa mnawagonga, mlikuwa na nguvu. Sai mtanyoroshwa kunyoroshwa. Mtanyoroshwa kunyoroshwa. Ukijaribu kutoa kichwa kidogo, ukijaribu kutoa kichwa kidogo, da! Ukijaribu tena, da! So mi kitu naweza mwambia Babu Owino. Babu Owino, mimi naongea na wewe, najua wewe hutaki advice ya watu, lakini mimi nakwambia leo ukweli. We fanya hivi, achana na mambo ya kingpin ya Luo Nyanza. Mimi nakwambia bure, achana na mambo ya kingpin ya Luo Nyanza, achana nayo kabisa. Concentrate kwa uongozi ya Kenya. We ongoza wale ambao wako town. Ongoza wale ambao wako town. Hao Wajaluo watakuja wenyewe. Lakini kama unataka kuconcentrate huko Luo Nyanza, ati unataka kuwaongoza, my friend, hiyo ni X Z, hautawezana nayo. Utaanza vita, utachukua muda mrefu kumaliza hiyo vita. Na huku side nyingine, huku side ya kabila wengine watakuwa wanakuacha. So wacha kuconcentrate kwa ile vita ya Wajaluo yenye hautamaliza. Hautamaliza hiyo vita. Concentrate town, my friend. Watu wa town wengi hawajui kabila. Concentrate hapa. Jenga ground yako hapa. Kama unataka kuongoza Kenya, jenga ground yako Nairobi. Achana hao Wajaluo. Na kama hutanisikiza Babu Owino, mimi nakwambia tu ukweli. Wewe najua usikizi watu wengi, na mimi nakwambia ukweli. Kama hautanisikiza, shauri yako. Hao watakupiga ile vita nyingine ile noma sana. Na utamaliza hiyo vita. Na hiyo vita ya kingpin ya Wajaluo itakupotezea wakati mingi sana. Achana nayo. Kwa sababu umejua haja ama washajua weaknesses zako. So achana nao kabisa. Kwa majina mimi naitwa William Jahome. Kama ni mara yako ya kwanza kuwatch hizi clip zangu, wewe fanya vitu vile ambavyo vinatakikana. Follow, kama kwa Facebook ni follow. Nifuate kule pia kwa YouTube. Kwa YouTube naitwa Jahome Jahome TV, utanipata hapo. Subscribe, comment, like then share. Thank you.